Wasichana, amueni, wako waume kwa ajili yenu, lakini amueni kwanza. Yuko mtu yuko Tanga, yuko mtu yuko Arusha, yuko mtu yuko Morogoro, yuko mtu yuko Marekani, ndio anatakiwa kukuoa. Atakuja kwa usiku wako. Bwana Yesu asifiwe. Tatu na mwisho, usiku wa mabadiliko kupitia maombi. Usiku wa mabadiliko kupitia maombi. Mwanzo sura ile ya 32. Usiku wa mabadiliko kupitia maombi. Mwanzo sura ya 32 kuanzia mstari wa 24. Usiku wa mabadiliko kupitia maombi. Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usipofanya nini? Usipofanya nini? Hauachi maombi mpaka baraka imekuja, sema amina. Hauachi maombi mpaka anayekuoa amekuja, sema amina. Hauachi maombi mpaka mtaji umepatikana, sema amina. Hauachi maombi mpaka mtoto amezaliwa, sema amina. Hauachi maombi mpaka imepatikana kazi, sema amina. Hauachi maombi mpaka amani yako imekuja, sema amina. Hauachi maombi mpaka magonjwa ya tumbo, magonjwa ya miguu, magonjwa ya kifua, magonjwa ya kichwa yameondoka katika jina la Yesu Kristo. Anasema sikuachi usiponibariki, sikuachi usiponiponya, sikuachi usiponiinua, sikuachi usiponifanya na mimi niwe ufalme, sikuachi usiponipandisha, sema amina. Hakuna kuacha mpaka baraka imekuja, hakuna kutulia mpaka baraka imekuja, hakuna kulala mpaka baraka imekuja, hakuna kupumzika mpaka uponyaji umekuja, hakuna kutulia mpaka nyumba yako imejengwa, sema amina. Hakuna kutulia mpaka gari yako imenunuliwa, sema amina. Hakuna kutulia mpaka uamsho umekuja, sema amina. Anasema sikuachi usiku wa leo isipokuwa umenibariki, sikuachi usiku wa leo isipokuwa umeniponya, sikuachi usiku wa leo isipokuwa umenipa mtoto, sikuachi usiku wa leo isipokuwa umenipa mke, sikuachi usiku wa leo isipokuwa umenipa pesa, sikuachi, sema amina. Wakina nani wanasema sitaacha mpaka kimeeleweka, sema amina. Nani anasema sitakaa chini mpaka kimeeleweka, sema amina. Anasema sikuachi isipokuwa umenibariki, sikuachi isipokuwa umeniinua, sikuachi isipokuwa umenikumbuka, sikuachi isipokuwa umeniponya, sikuachi isipokuwa umenibariki, sikuachi isipokuwa umeniinua. Wako wapi wanasema sikuachi Jehova, ila umenibariki, sikuachi Jehova mpaka umeniinua. Simama na umwambie Bwana, mimi sitakuacha mpaka kimeeleweka, sitakuacha mpaka umeniponya. Kama unajibu maombi, kama unasikia maombi, ulikuwa ni usiku wa Yakobo, ukawepo usiku wa Paulo na Sila, usiku wa manane. Katika Matendo ya Mitume Biblia inaonyesha usiku wa manane lazima mageuzi yatokee. Usikubali kubaki katika umaskini, usikubali kubaki katika hali isiyo ya kawaida. Lazima ugeuze mambo, lazima ugeuze mambo, lazima ugeuze mambo. Maandiko yanasema katika Matendo ya Mitume ile sura ya 16, hapo unaona watu wa Mungu, hapo unaona watu wa Mungu, Paulo na Sila, mstari wa 25, lakini panapo usiku wa manane, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu, walikuwa wakimuomba Mungu. Ghafla nguvu zikashuka, ghafla nguvu zikashuka, gereza likatikiswa, gereza likatikiswa. Acha nguvu ishuke, mikatare itikisike, mikatare ikatwe, maumivu yaondolewe. Acha nguvu ishuke kwa jina la Yesu tumeomba. Nisikilize, chagua usiku wako, chagua usiku wako ulete mageuzi. Unaweza kuwa peke yako, unaweza kuwa na mmeo au mkeo, unaweza kuwa na mtu unayemwamini kama partner, kama ilivyokuwa Paulo na Sila. Walikuwa wawili mbele za Bwana. Yakobo alikuwa peke yake, Yesu alikuwa peke yake. Lakini kupitia maombi hayo ya usiku kucha, sio kusinzia, sio kuangalia tamthilia, sio kushikwa katika vitu ambavyo havibadilishi maisha yako. Kuanzia leo badilisha mtazamo wako. Kuanzia leo badilisha mtazamo wako.
Mungu anaweza kufanya kuwa bora. Weka mikono yako miwili juu. Mungu, nakushukuru kwa neno hili ambalo limekwenda kuamsha dhamiri zetu ya kwamba tumechoka na baadhi ya maisha, tumechoka na baadhi ya hali tulizo nazo, tumechoka na baadhi ya magonjwa, madeni, ukata, umasikini. Ninatamka kuanzia sasa, kila atakayesimama usiku wa manane madhabahuni, kila atakayesimama usiku wa manane katika maombi, Bwana ukasikie kutoka mbinguni. Bwana ukasikie kutoka mbinguni na ukajibu maombi ya mtu huyo kwa jina la Yesu Kristo. Ukajibu maombi ya mtu huyo kwa jina la Yesu Kristo, kama alivyojibu maombi ya Yakobo, kama alivyojibu maombi ya Bwana wetu Yesu, kama alivyojibu maombi ya Paulo na Sila, mpaka nchi, mpaka gereza likatetemeka. Bwana, ninaomba kila vifungo, kila mikatare, kila kamba za mauti juu ya watu wa Mungu, tunapoomba siku ya leo, zikatike kwa jina la Yesu, ziyeyushwe kwa jina la Yesu. Kila uchungu ndani yako uondolewe, kila pakanga ndani yako iondolewe, kila shida unayoipitia kwa jina la Yesu Kristo iondolewe, kwa jina la Yesu Kristo iondolewe. Maroho yote ya mapepo, majini, mashetani na yaamrishe yaondoke kwa jina la Yesu. Bwana mlete mwenzi wa maisha yako. Bwana mlete mume wa maisha yako. Bwana mlete mke wa maisha yako. Bwana awape watoto mnapoingia katika ndoa. Bwana alete fedha ulizoziona kwenye maono. Bwana akupandishe kama ulivyoona katika maono. Na maono yoyote ambayo umeyaona, kama unakufa, kama unaugua, kama unapoteza, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Ninayafuta kwa damu ya Yesu. Na wote waliosema wamekutia mabaya, nafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Unasonga mbele. Unasonga mbele. Hautakufa bali utaishi. Hautafukuzwa kazi bali utainuliwa. Hautapoteza bali utakusanya. Kwa utukufu wa Mungu Baba. Na Bwana awabariki mchana wa leo. Bwana awakumbuke mchana wa leo. Bwana awainue mchana wa leo. Na awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Asante Bwana kwa sababu najua umenisikia. Kwa jina la Yesu tumeomba. Piga kelele sema amina. Piga kelele sema amina. Kuna usiku wa mageuzi. Kuna usiku wa mabadiliko. Na Mungu anakwenda kufanya kitu. Mungu akubariki. Tumefikia mwisho wa ibada hii.